Naam, mpenzi mtazamaji, kama unavyoona kulikuwa na kikao cha jimbo la Magharibi. Kikao hiki kimeongozwa na mkuu wa jimbo hili la Magharibi, Mchungaji Gabriel Daniel Mtinangi. Kikao cha halmashauri ya jimbo, na kimezungumza mambo kadha wa kadha, lakini kubwa zaidi ni kuangalia mchakato zaidi wa harambee yetu ya dayosisi, maendeleo yakoje. Na hapa kuna wajumbe sehemu mbalimbali, nitazungumza nao walao kwa ufupi tuweze kuona kikao kilikuwaje na hasa kulikuwa na nini, wamepokeaje haya maelekezo ama msisitizo wa kuhakikisha harambee yetu ya dayosisi tarehe 30 mwezi wa 6 inafaana tena kwa kishindo. Fuatana nami. Na hapa mbele yangu nipo na wajumbe wa kikao hiki ambacho kimeongozwa na mkuu wa jimbo hili la Magharibi, Mchungaji Gabriel Daniel Mtinangi. Hapa nina mchungaji. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe sana.
Amen. Jina lako?
Kwa majina mimi naitwa Mchungaji Eliota John, mchungaji wa usharika wa mazoezi Ziba.
Ulikuwa kwenye kikao hiki maalum, kikao cha halmashauri ya jimbo, mmejadili mambo mbalimbali. Nini zaidi mlilojadili na lililokupa mwanga zaidi katika kikao hiki?
Kwanza tumshukuru Mungu kwa sababu kikao kimeisha salama na tulikuwa na mambo mengi ya kuzungumza ndani yake, lakini kubwa sana tulilolizungumza ni kuhusiana na harambee ya Diocese ambayo itafanyika tarehe 30 mwezi wa 6. Mikakati iko vizuri, tumekaa, kikao kimeonesha mwanga mzuri mpaka hapa tulipo. Tuna nia thabiti ya kuweza kufanya vizuri kwa ajili ya kuchangia ama kufanya harambee katika diocese yetu ya Kati.
Kuna mazungumzo mbalimbali yamekuwa yakizungumzwa kipindi cha nyuma. Alisema hata katibu mkuu wa dayosisi yetu ya Kati kwamba kila jimbo linasema linataka kuwa la kwanza, lakini hata mkuu wetu wa jimbo la Magharibi alishasema kwamba jimbo letu linataka kuwa wa kwanza katika majimbo 11. Wewe kama mchungaji wa usharika wa Ziba na wa jimbo hili la Magharibi, hiyo unasemaje?
Kwanza wanasema alivyo kuhani ndivyo na watu wake watakavyokuwa. Kwa jimbo letu hili la Magharibi, tunamshukuru Mungu tumepewa mlezi ambaye ni Baba Askofu. Na Baba Askofu ndiye mwanzilishi wa swala hili la harambee. Kwa hiyo kama yeye mwanzilishi wa harambee hii ya Diocese ya Kati ndiye mlezi wetu, bila shaka tutakuwa vinara na mambo yote hatutaweza kumwangusha. Tumeondoka hapa tukiwa na ari mpya, tumeondoka tukiwa na nguvu, tumeondoka tukiwa na hamu, tuna shauku. Lakini pia hata mwaka huu Mungu ametujalia tumeweza kuvuna vuna vidogo. Kwa hata mwaka wenyewe Mungu alivyoonyesha mvua inaonyesha ni wazi kwamba alikuwa anatuandaa kwa ajili ya harambee. Kwa hiyo tumejipanga na tutafanya vizuri.
Nini wito wako kwa waumini wa Ziba wanaokutazama sasa na waumini wa jimbo hili la Magharibi na waumini wa dayosisi kwa ujumla, dayosisi hii ya Kati? Nini wito wako kwao katika harambee hii?
Kwanza wafahamu tunachofanya ni cha kwetu. Jambo lako unapolifanya lazima ulipende. Lakini pia mbali na kulipenda unapaswa kulifanya kwa hiari, sio kutumikishwa. Kuna msemo unasema hiari yashinda utumwa. Kwa hiyo mimi ni washauri sana ama niwatake watu wa Diocese ya Kati, jimbo la Magharibi na usharika wangu wa Ziba kwamba tutakachoenda kukifanya, tukifanye katika engo kuu mbili. Kwanza tukifanye kwa hiari na hatulazimishwi wala hatutumikishwi. Na jambo la pili, tulifanye jambo hili kwa kulipenda kwa sababu ni la kwetu. Vituo vya afya vitakavyojengwa ni vya kwetu. Shule zitakazojengwa ni za kwetu. Shule zitakazoboreshwa ni za kwetu. Watoto tutakaozaa ni wa kwetu na watakaoenda kusoma ni wa kwetu. Sisi tunafanya kwa kuhimizana ndani ya miezi, wiki, mwaka. Lakini shule ikijengwa inadumu miaka. Kituo cha afya kikijengwa kinadumu miaka. Famasi ikijengwa tutaenda kununua dawa kwa bei ya nafuu kabisa. Kwa mantiki hiyo tulipende jambo, tulifanye kwa hiari, na ndani ya hiari na upendo Mungu ataonesha nguvu ya pekee sana na tutakuwa na mafanikio makubwa.
Asante sana mchungaji, Mungu akubariki.
Amina.
Asante kwa muda wako.
Asante sana.
Asante. Hapa nilikuwa na mchungaji wa usharika wa Ziba. Ngoja nitafute wajumbe wawili watatu walau tuweze kusema.